Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa siku ya pili, William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Mheshimiwa Kithure Kindiki wanaendelea na ziara zao za maendeleo pamoja na siasa kule jijini Nairobi. Siku ya leo William Samoei Ruto akiwa kule Mathare amekumbana na changamoto kadhaa. Hizi ni ngome za upinzani zake Raila Amolo Odinga. Na akiwa kule siku ya leo, watazamaji wangu, wale viongozi kutoka kwenye lile eneo la Mathare, wakati walijaribu kuzungumza na wananchi, walipigiwa makelele na wengine kulazimika hata kukatiza ile hotuba yao kabla hawajamaliza kuzungumza na wananchi. Wananchi walikuwa wanawaheko, wananchi walikuwa wanaambia hapana, wananchi wanasema ni uongo, kwa sababu hawa viongozi, watazamaji wangu, wanadanganyana hadharani wakisema kwamba wamefanya mambo fulani, wamefanya miradi, wameleta maendeleo, lakini kwa ground hakuna jambo lolote ambalo hawa viongozi wamelifanya. Ni kama tu wanafanya hivyo ili kumfurahisha William Samoei Ruto kwenye lile eneo la Mathare siku ya leo. Lakini wananchi ambao wanajua vile ambavyo mambo kwa ground yalivyo, ndio walikuwa wanakataa na kupinga vile ambavyo hawa viongozi walikuwa wanazungumza siku ya leo mbele ya William Samoei Ruto. Hebu jioneni wenyewe watazamaji vile ambavyo William Samoei Ruto alipokelewa siku ya leo, vile ambavyo viongozi wake walikuwa heckled kule Mathare jijini Nairobi. Lakini watazamaji, kwanza na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziwafikie watazamaji wengi zaidi.
Ngapi watashika Mheshimiwa Oluoch mkono tujenge hii Mathare? Tunawapenda zaidi, na rais atazidi kupanga mipango ya kazi, kazi hapa nyumbani, kazi kule majuu na kazi mtandaoni.
Asante.
Asante sana na Mungu azidi kuwabariki.
Haya, Mheshimiwa Jalango, mbunge wa hapa, tusalimie hapo Jalang'o.
Jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto. Sema adek tatu, adek tatu, adek tatu, adek tatu. Rais, karibu sana, tuko na wewe na Mathare imekubali. Asante sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Kajwang' hapo, sema tu jambo.
Aya! Aya! Mathare hoye! Mathare tibim! Mathare ria! Mathare ha! Madam Stubulu! Aya ya kwanza. Unajua mimi ni Chief Justice ya the People's President, si ndio hiyo? Sasa baba akisema la tunaenda wapi? Akisema ra tunaenda wapi? Akisema la tuna wapi? Sasa baba amezungumza, si ndio hiyo? Akasema tuende huku. Hebu niangalie huku, huku. Tunaenda ama tuendi? Aya, nataka nione, nataka nione. Asante sana, asante sana.
Haya, Oluoch, mbunge wetu wa Mathare atusalimie. Mheshimiwa Oluoch.
Mathare! Mathare! Haya, tulia. Wangapi wanakaribisha William Samoei Ruto hapa Mathare? Mimi nawapigia asante kubwa sana. Wakati tulishauriana na Mheshimiwa Rais, tuliongea mambo matatu. Alisema ataleta stima, na leo hii amekuja kuzindua stima hapa Kosovo, Mathare constituency. Ya pili, alisema anatupatia shamba ya kutengeneza TVET. Leo hii anakuja kuzindua TVET hapa Kosovo. Ya mwisho, Mheshimiwa Ruto alitupatia shilingi 58 million per constituency. Leo hii
Ametoka kufungua St. Teresa's, amefungua Mabatini, sasa tunaenda kufungua Hospital Ward. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa MCA, patie huyu MCA dakika moja. Patie huyu MCA dakika moja. MCA dakika moja.
Hospital! Hospital! His Excellency, karibu sana Hospital Ward. His Excellency, wakati ulikusema unakuja, watu wa Mathare waliniambia wanataka mambo matatu. His Excellency, watu wa Mathare wamekaa kwa giza. Tunakuomba usituache kwa giza. His Excellency, tunakuomba sisi tusaidie na title. His Excellency, jambo la mwisho, tunakuomba tafadhali hizi nyumba tupatie watu wa Mathare waweze kuishi, walibomolewa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you very much. Haya, huyo mrembo Karen Nyamu, 1 minute.
Mathare hai! Rais, karibu Mathare, na tunakuambia raundi hii Kanairo ni yako. Asante sana Rais.
Haya, niko hapo na Bwana Karuri, MCA wetu kutoka Kasarani.
Mathare! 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 Sasa ni wakati wa kazi, tumeleta rais tufanye kazi na sisi wote tuko pamoja. Mungu awabariki sana sana.
Si. Mathare, mimi nataka
Mimi nimekubaliana ya kwamba vijana wa hapa.
William Samoei Ruto anaendelea kukataliwa pale jijini Nairobi. Sasa hivi anajaribu kuingia kwenye zile ngome za upinzani ama zile ngome za kisiasa zake Raila Amolo Odinga ili aone kana kwamba ile handshake ambayo waliifanya ilifanya kazi. Lakini mambo kwa ground ni tofauti. William Samoei Ruto jana alikuwa kule Eastleigh jijini Nairobi, alikuwa Kamukunji, lakini hivyo hivyo ndio alipokelewa watazamaji wangu, wananchi wanamheko, wananchi wanampigia makelele. William Samoei Ruto amekuwa akiwa promise wananchi mambo mengi sana ambayo atawafanyia kuanzia tu pale mwaka wa 2022, lakini mpaka sasa bado kuna mambo mengi ambayo hajayafanya, na wananchi wamekuja kuona ya kwamba huyu William Samoei Ruto ni muongo, amekuwa akipeana fake promises, hatimizi yale mambo ambayo anawaahidi wananchi. Na kila uchao watazamaji wangu unamuona tena huyo ameingia ground na ahadi kochokocho, kutenga mabilioni, serikali itafanya, serikali imetenga. Na huu ni wimbo wa kawaida. Mahali popote William Samoei Ruto amekuwa akienda kwenye hizi ziara zake za kisiasa za maendeleo, ni lazima apeane ahadi, apeane promises. Na watazamaji ndio manake wamekuja kugundua kwamba hii ni mambo ya kawaida ambayo William Samoei Ruto anazidi kutuambia kila uchao, na tunasubiri tu mwaka wa 2027 ili tumng'atue mamlakani na tuchague kiongozi mwingine ambaye atakuja kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo wanatarajia, bali si kiongozi ambaye ataingia pale kwenye manufaa yake na kuchagua wale wapinzani wa serikali yake ili waendelee kunyamaza na wasikosoe serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, naomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.